Financial year, hesabu miaka 7 wamepata pesa ngapi, hela ngapi sasa ukiaccumulate. Yeah?
Kwa majina mimi naitwa Feni Katana, natoka Kisauni constituency. Mimi ni kati ya wale wakaazi wa Kisauni ambao walipata nafasi ya kuweza kupata kuhamasishwa masuala ya budget ya county na Kwacha Afrika. Mimi ni mmoja wa wale civic educators, na hii elimu ambayo nimeipata hapa kwa Kwacha Afrika imenisaidia sana. Kuna mengi ambayo ilikuwa siyaelewi, lakini kupitia uhamasisho wao nimefaidika tena mahali kwa hali ya juu. Takwa yao county ili waweze kusaidika. Kuna makundi ya kina mama tofauti tofauti, ambapo hapo ndipo mimi uwanja wangu hufanyia shughuli zangu za jamii kwa nafasi kubwa. Makundi haya ya kina mama pamoja na vijana wameamua watatumia mbinu ya memorandum ili kupeleka maombi yao county, ili ile miradi ambayo wanahitaji kule mashinani nayo pia iweze kutekelezwa. Kuna baadhi ya sehemu kama wale ambao sana sana wanatumia barabara, watu wa matatu na bodaboda, kuna vile wanaona county government imewaendea kinyume. Kwa hivi sasa wanajipanga waandike petition. Kuna malalamishi mengi sana, kuna maonevu mengi sana kulingana na ile sekta ambayo wako wanaona wananyanyasika. Kwa hivyo kwa hivi sasa wanajipanga waandike petition wapeleke county. Kwa hivyo kiupande mwingine ule ufahamu ndio ulikuwa tunataka. Na tukiangalia kwa jumla Mombasa County kwa muda wa miaka 7 ama 8 tangu devolution imeingia, hatujaona maendeleo ya kueleweka. Maanake tulitarajia mengi, tulitarajia serikali ya devolution pengine kutakuwa na miradi zaidi, kutakuwa na nafasi za ajira zaidi, lakini ni kinyume na matarajio yetu. Kwa hivyo kwa sasa vile jamii ambavyo wameelewa, nina uhakika hii miaka miwili mitatu iliyobakia kwa wale viongozi wako kwenye mamlaka watatekeleza. Kitu chingine ambacho ningelitaka kuongezea, kumekuwa na kikao cha CFSP. Katika ile attendance iliyokuwa pale, waliweza kutoa maoni ama waliweza kuzungumza kwa njia za kuonyesha wanaofahamu. Kwa hivyo naona ni katika zile sehemu za achievement ambazo naweza kujivunia nazo.
Hii kaunti ina mipango yake, tusikeni. Inapokuwa kunajadiliwa mambo muhimu ya kutekelezwa, sawa, ni lazima sisi tuwepo, maana sisi ndio tunajua lipi na lika, tuwe humo ili ufujaji na ufisadi umalizike tunaposimamia utendakazi, ama sivyo busara na
Vyema kabisa, yani huo ndio utendaji wa kazi mzuri katika kaunti hino.
Haya.
My name is Bobson Fadhili, a volunteer at Kwacha Afrika Youth Empowerment Center. I am a thespian in the theater troupe, which is a component that has been used to create awareness to the community members when we do community outreaches. We have been doing and implementing the Tekeleza Youth Initiative, supported by the AHADI Program, which is an initiative by USAID and DFID. Theater as a component has been used for mass awareness in that we have been adapting magnet theater as a specific tool to tackle the issues that the community members face. By this, we have been identifying and looking at the situations that the community have been facing, because we've been implementing this program at Nyali and Kisauni. So we have been doing a baseline research in terms of the problems that the community members face. Afterwards, we create theatrical pieces of verses, skits, poetry, dances, of which they highlight these problems that the community members face. After that, we have been engaging the leaders of these communities so that they can feel part and parcel of this program. And afterwards, we've been doing the community outreaches by mobilizing by ourselves, and after which we have been doing the verses and the skits. The magnet component has been used specifically because it has been bringing the participants and the theater troupe to a collaborative approach of finding the solutions that these community members face. For instance, I can say in Junda, whereby we had a community outreach, and using the Magnet Theatre, two of the community members highlighted the problems that the communities were facing. By this, I mean they meant that there was a problem in terms of access to information, in terms of budget, documents, in terms of the public participation forums. The information being relayed to them was not going to the grassroots level, to the mwananchi, which of course it was irritating to them. And after having this Magnet Theatre performances, they came up with a solution by themselves, whereby they said they need to have a representative who can be an eye with the ward administrator and taking the views whenever they want to do public participation, in that they want to know when it will be done, they want to have a representation, they also want to be engaged in every process. By this, I say the chief barazas, the citizen forums, and also they themselves identified that they needed security lights, of which they were planning, or they planned to visit the ward administrator and have an engagement on the same. Another example I can give is a community outreach or a community engagement that we did at Bamako in Shanzu. We had a magnet theater whereby the community members had the inception from the beginning. We had a very short execution from the first part, highlighting the problems that the people of Bamako Shanzu are facing. There was a road that had its budget being allocated in the previous financial years, but until now, the road has not been completed. So using the Magnet Theater, the community residents themselves stated that there was need to have an engagement with the MCA, because they noted that developments were being done in other areas, while in Bamako it was a marginalized or a segmented area, in that they didn't receive any developments, given that the very same piece of road had been allocated large sums of money, but there was no road that was built over a number of years. So these are some of the achievements that I can say Magnet Theatre or theatre as a department has given or has impacted the youth using the Tekeleza Youth Initiative.